Teknolojia inakuwa kwa kasi na dunia pia inakuwa kwa kasi, lakini pia wale walioko ndani ya dunia hii nao fikra zao zinakuwa kwa kasi. Hii leo nimefika katika chuo cha Al Maktoum iliyoko jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Tegeta. Mimi ni Emmanuel Samuel. Nimekutana na mwanafunzi ambaye ameweza kutengeneza system ya umeme ambayo unaweza kuwasha kwa kutumia Bluetooth, na yeye basi anaweza kutueleza ni kwa namna gani hii system inatumika.
Naitwa Abdul Abdalla Kihoko. Hichi kifaa nilichokitengeneza kinaitwa Smart Home. Yaani ni kifaa ambacho kinasaidia kuwasha vifaa vyako vya umeme humu ndani kwa kutumia simu. Lakini simu ambayo utakuwa uitumie ni ya smart, sio simu za kawaida. Na hii simu hii nini nyumba utakavyowasha kwa kutumia hii application, inakuwa lazima uwe na application ambayo inaitwa Arduino Bluetooth. Ambayo ndio inaweza ikakusaidia ukaconnect na kifaa chako ambacho kipo katika hii nyumba, uwashe hivi vitu vyako kama vile taa, feni, mota kuwapelekea maji na vitu vingine. Kama unavyojua Bluetooth ilivyo. Bluetooth mara nyingi inakuwa ni mwisho mita 10. Ukizidi hapo ina cancel. Kwa hiyo hapa itakulazimu uwe ndani ya nyumba. Ndio.
Kwa maana hiyo, ukiwa kitandani unaweza ukazima taa zako zilizoko nje na ukawasha taa zako zilizoko ndani.
Ndio kabisa. Inaweza ikakusaidia kabisa uweze ukawasha na kuzima ukiwa chumbani, kokote kule jikoni, lakini sasa usivuke mpaka, yani kama usizidi mita 10. Ukizidi mita 10 Bluetooth inakuwa disconnected.
Hebu tuambie changamoto ulizopitia katika kutengeneza hii system ya umeme ambayo unawasha kwa njia ya Bluetooth.
Changamoto niliyoipata kwanza iliniwia vigumu kidogo kwenye masuala ya kutafuta hivi vifaa. Na kingine tena kuna baadhi ya vitu nataka niviongeze, lakini nikaa kama nimefeli fulani hivi kwenye kuongeza kama kifaa cha kuweka kuongeza maji, pampu, umeona.
Sasa hebu niambie ni vifaa gani vinavyohitajika ili uweze kukamilisha program?
Vifaa ambavyo vinahitajika. Kifaa ambacho kinahitajika, kuna kifaa kinaitwa Arduino. Sasa hiyo Arduino ndio inakuwa ni special kwa kutumia Bluetooth, na kuna ile nyingine ya GSM. GSM ni special kwa hivyo hivyo, lakini inakuwa ni unatuma message kwamba unaicommand bwana, sasa hivi taa zima, taa zinazimika ukiwa mbali, hata kama ukiwa Iringa afu nyumba yako ipo Dar, inafanya kazi kabisa.
Hebu tuambie ni kwa namna gani basi inaenda kurahisisha maisha ya watu.
Hii itarahisisha maisha ya watu kwa sababu haitakuwa haina haja tena wewe kunyanyuka, kazime taa, kawashe feni, sio kafanyaje, unachukua tu simu yako na kusaidia hivi. Na vile vile hii nayo itawasaidia walemavu. Pindi pale wanapokuwa wanaposhindwa, kama hapo wenyewe wanashindwa kuwasha taa, kuzima feni, kufanyaje, kwa watachukua smart zao watazimia kwa kutumia simu.
Basi hebu tuwashie taa bwana, hebu tuwashie hizo taa za nje na za ndani kwa kutumia hiyo Bluetooth.
Unaingia katika application yetu inaitwa Arduino Bluetooth, unaiconnect, ikishakuwa connected sasa tunaingia katika sehemu hizo tulizo command kwamba iwashe na kuzima. Kwa sasa hivi naanza kuwasha taa ya mbele ambayo ni hii hapa. Hiyo imewaka na naizima. Nawasha naizima tena. Haya, kuna taa nyingine tena nataka niiwashe nikiwa chumbani kwangu.
Hapa ndio tunawasha taa ya ndani, si ndio?
Taa ya ndani ni hii hapa. Hii ni ya DH ya sebuleni.
Aha, aha.
Alafu ya room ni hii huko imewaka.
Aha. Hapa ndo tumewasha taa za ndani kwa kutumia Bluetooth.
Kama unavyoona hapo ya sebuleni nishaiwasha na naizima tena. Hii ya sebuleni naiwasha na kuizima. Ya mbele nishaiwasha na kuizima. Na taa ya nyuma ambayo hii huko nyuma hii nimeiwasha hiyo hapo na naizima.
Mpenzi mtazamaji wa TBC Online, huyo ni kijana ambaye ametengeneza system ya umeme ambayo inatumia Bluetooth, kwamba unaweza kufanya mambo yako ukiwa kitandani, ukiwa wapi. Basi endelea kuitazama TBC Online kwa sababu yapo mambo mengi ambayo yanakujia. Huu ni ulimwengu wa teknolojia. Mimi ni Emmanuel Samuel.